Haya Baba, takasa.
Yes.
Takasa maji haya wewe ni Bwana.
Takasa.
Tunapoanza tuanze na wewe.
Yo.
Tukimaliza tumalize na wewe.
Yo.
Tenda wewe ni Mungu. Kwa Yesu nimeomba. Basi baada hivyo kuna vyumba viwili. Chumba cha kushoto ni cha wanaume boys. Chumba cha kulia ni cha wasichana. Tuko sawa sawa? Matendo ya Mitume 1:5. Matendo ya Mitume 1:5. Ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Msiogope na msijipanguze kwa uso.
Baada ya siku hizi chache, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, "Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?"
We tumeweka mwenye msijipanguze.
Yesu wa Nazareti nakuita wewe ni Bwana. Kwa ajili ya maji haya tunakuita. Takasa maji haya wewe ni Bwana. Visirani giza utaondoa. Malaria kupata watoto utaondoa. Giza Baba utaondoa.
Eh, msijipanguze kwa uso.
Tawala, takasa maji, tatenda wewe ni Mungu. Kwa Yesu nimeomba. Endeleeni.
Mm? Eh, wameenda kujisaidia wasikojoe kwa maji. Wameenda kwa choo wasikojoe kwa maji. Brian, enda uingize watoto kwa maji. Enda ingiza watoto kwa maji. Mzee kijiji wewe walikuweka na pende. We, ngoja tuombe. Ngoja. Ngoja niombe. Ngoja niombe. Ngoja niombe.
Yesu wa Nazareti na
Asante Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Yesu. Kuanzia miaka 5 hatujaibadisa, na siku ya leo Baba umependa, tumefungua tena ubatizo. Wewe tenda ishara, tenda maajabu. Watoto watakapoingia kwa hii maji, hawa watoto wasichana kwa vijana, wakitoka ndani watakuwa marais na wanenea, watakuwa mapresident, watakuwa maminista, maprofesa. Hawatatoka na umaskini kwa hii maji. Wewe ni Bwana, wewe ni Yesu. Watasoma, watapita na flying colors, wataenda ma university. Wewe ni Bwana na wewe ni Yesu. Waliyeingia majini, takasa mikono yao, takasa, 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 takasa Yesu, takasa Jehova, takasa Yesu. Roho ya giza ng'oa, roho ya giza ng'oa, ya mahangaiko ng'oa, visirani ng'oa. Tenda mema unaweza. Kwa Yesu naomba nikiamini.
Sasa Yesu wa Nazareti nakuita wewe ni Bwana. Naye Olembo ndio huyo mikononi mwako. Nambatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.